Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Kenan Kihongosi amewataka wana CCM kuhakikisha wanavunja makundi yaliyojitokeza katika uchaguzi wa wabunge na madiwani uliopita na kuunganisha nguvu ili chama hicho kiibuke na ushindi Oktoba mwaka huu.
Samia, nasema Samia Dar es Salaam, Samia, Samia.
Kihongosi ametoa wito huo katika kikao kazi cha kwanza alichofanya na wajumbe wa kata na wilaya wa CCM, ikiwa ni mkutano wa kwanza tangu ateuliwe kushika wadhifa huo.
Na niwaombe wana CCM na viongozi wenzangu, chama hiki tukipende kwa dhati, tusipende watu kuliko chama chetu. Bila CCM hatuna heshima tulizonazo humu ndani. Chama hiki kimetuheshimisha kuhakikisha tumepata fursa ya kutoa utumishi kwa watu, tukilinde chama. Lakini ukikubali kuwa mtumwa wa mtu, huwezi kukiheshimu chama. Wanasema kada mzuri ni yule anayeheshimu katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Tukilinde Chama cha Mapinduzi.
Akizungumzia maandalizi ya kampeni ambayo katika jiji la Dar es Salaam yanatarajiwa kuzinduliwa Agosti 28 katika viwanja vya Tanganyika Packers, Kawe amesema CCM itakwenda kufanya mikutano ya kistaarabu kwa kuelezea mafanikio yaliyofanywa na uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia akatoa wito wa kudumisha amani na umoja katika kipindi chote cha kampeni.
Mwana CCM hawezi kuhubiri habari ya vita. Mwana CCM hawezi kuhubiri habari ya maandamano. Mwana CCM anahubiri kulinda amani, kulinda utulivu na kuthamini utu wa watu. Twendeni tukawaelimishe wananchi wa vyama vyote, tusibague, umuhimu wa kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Lakini tukaelezane ukweli, tuna wajibu wa kuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Mimi kama mkuu wa mkoa, wajibu wangu na wenzangu ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa balozi sahihi wa kulinda amani na mshikamano katika taifa letu. Kwa mtu yoyote ambaye atakuwa mwana CCM au mwanachama kingine atakayeharibu mustakabali wa amani uliokushajengwa katika misingi imara, serikali haitaogopa rangi ya kijani wala rangi ya njano. Itamdhibiti mtu yoyote bila itikadi ya chama, ili mradi serikali ibaki katika political stability yake bila kuyumbishwa na aina yoyote ya mtu yoyote.
Tuna imani na Samia wetu. Tuna imani na Samia wetu. Samia kweli.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakazi wanaoishi